Wengi wetu tunakuja msikitini tunamwabudu Allah, lakini huko nje tunazo ibada za matwaghuti tunazifanya, tunazo taratibu za ibada za tawaghuti tunazitumia mpaka ndani ya swala zetu, ndani ya funga zetu. Tunazo sheria na hukumu za tawaghuti tunazitumia, na tunazo taratibu za maisha za tawaghuti tunazitumia. Tunavaa kama wao, nguo zao ndo tunazovaa, tunakula kama wao, tunalala kama wao, fulana zao ndo tunavaa. Watu wanawaniana fulana zao hao matawaghuti. Matawaghuti wengine wachezaji wa mipira, waimbaji, wote ni matawaghuti hao wanaotupangia taratibu za maisha. Nywele tunakata kama wao, unakata kama Mayele nywele zako, fulana yake ndo unayovaa, maisha yake unaishi wewe. Yule mtawaghuti, wewe ni mshirikina, anakupangia taratibu za maisha na unazifanyia kazi. Wewe ulitakiwa kumsikiliza Allah, uvaeje, ule vipi, ulale vipi, utembee vipi, uishi vipi, kitu gani upende, kitu gani uchukie. Umsikilize Allah, sio mchezaji wa mpira, sio mwimbaji. Dhikiri yako ikawa ni yeye, dhikiri yako ilitakiwa kuwa ni Allah. Tabia zako zikawa kama zake, anavyofanya na wewe wafanya. Sasa hivi kuna watu wametembea, wamekaa barabarani, wamekaa kama chizi. Unaweza kumwona mtu mara kakaa afanya hivi tu kama machizi, amuiga mchezaji wa mpira katikati ya goli, afanyaje vile afa? Wamo barabarani tunaona wamepangiwa hizo taratibu, wanafata. Si lazima mtu akwambie wewe kwamba nifate mimi. Kile kitendo cha yeye kufanya wewe ukaiga, maana yake yule ni tawaghuti, wewe ni mshirikina. Hili jambo mitume wamekuja kuja kulikataza, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mpaka kuvaa nguo tunavaaje, mpaka kuingia chooni tunaingiaje, mpaka kulala tunalalaje, mpaka kutema mate tunatema vipi mate. Jana tumesoma hapa katika kitabu Fiqh Sunna, si mnakumbuka eh? Tumetakiwa tuteme vipi mate? Upande wa kushoto chini ya mguu, kisha ufanyeje? Yafukie. Na ile sio msikitini tu, popote pale uteme mate kwenye mguu mkono wa kushoto, kisha mate yako ufanye nini? Ufukie. Ametufundisha mpaka kutema mate, ametufundisha mpaka ukishangia mle chooni unataka kujisaidia, jisaidie kwa staili hii, kaa hivi, kwani kikaa vingine vyote haja sitatoka tu, kwa lazima unifundishe nitakaa ninavyotaka mimi mwenyewe? Hapana, asema kaa hivi. Mpaka anaondoka ulimwenguni anatuambia maneno haya mazito sana. Chukua haya maneno, anasema sijaacha kitu chochote ambacho nimetakiwa nikwambieni ila nimekwambieni. Kwa hiyo mpaka kwenda chooni aliambiwa na Allah atufundishe, akatufundisha. Utaingia vipi? Kabla hujaingia utasemaje? Ukishaingia utafanyaje? Ametufundisha. Leo anakuja kutokea mtu from nowhere, anakupangia taratibu za maisha unaziacha za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maisha ya Mtume dhikri yake ni Allah, kila anapokwenda ni Allah. Wewe dhikri yako ni mchezaji wa mpira na timu yako. Uko tayari wewe kifua kikukauke, uko tayari wewe kupambana na watu kwa mpira. Neema hizi alizokupa Allah unakwenda kuzichakaza, kifua kinakauka, sijui imekuwaje, wengine wamekufa juzi huko. Uko Tayari kutoa chochote kwa mpira. La ilaha illallah. Hebu tuwe makini ndugu zangu, hapa tupo transit, tunapita tu. Kile ulichokifanya unaenda unaulizwa, kwa nini ulitoa hichi wewe kwa ajili ya mpira? Kwa nini ulifanya hichi wewe kwa ajili ya mpira? Kwa nini ulifanya hichi wewe kwa ajili hii? Utaulizwa kwa ajili ya Allah, nini umefanya? Zaka hutoi na kwenda kutoa zaka yako kwenye mpira, na kushinda wewe kutoa zaka ukawapa watu wakapata angalau chakula, inakushinda na kwenda kutoa kwenye mpira. Kuna mtu mmoja kapika pilau ya pishi 60, dishi kubwa lile, pishi 60 basmati. Hebu tuambieni nyie, pishi 60 basmati ukipika kwenye dishi kubwa lile, nyama inatakiwa kilo ngapi? 25. Haya, pishi 60 basmati, fanya hesabu na nyama kilo 25, shilingi ngapi katumia hizo? Mbali uzile, mbali vitunguu, mbali sijui nini mama, Shilingi ngapi katumia? Sijui tumerogwa na nani? Aina tusharun, tumerogwa wapi? Tumerogwa wapi? Yaani tumekuwa wepesi katika mambo ya upuuzi, tumekuwa wazito katika mambo yenye maana. Allah anasema walaqad saddaka iblisu dhannahu, kwa hakika Ibilisi amesadikisha dhana yake. Amesadikisha Ibilisi dhana yake pale aliposema kwamba nitawakalia mbele, nyuma, kulia, kushoto. Alikuwa anayasema yale maneno, lakini uhakika hana kwamba atafanikiwa. Lakini Allah amekuja kusema kwamba amesadikisha ile dhana yake, imekuwa kweli. Fattabauhu, wamemfuata alivyowaambia, illa qalilun, isipokuwa wachache sana, wachache sana. Wengi wao wamemfuata, wamemfuata wengi sana, wachache tu ndo wamebakia. Kila anachowaambia wanakwenda tu. Yaamurukum bilfashai, anakuamrisheni mabaya, ndo kazi yake. Wamemfuata. Wayaidukum bilfaqri, ukija msikitini ukitakiwa kutoa sadaka, anakwambia ukitoa utapungukiwa, utafukarika. Au mashehe wenyewe hawana lolote, kazi yao kula sadaka tu, ukitoa naenda kuzila hao. Kwa hiyo utoi. Ile pilau uliyopika ya pishi 60 imeenda wapi? Si imeliwa. Hii ni kamari tena kubwa wanayoifanya watu, lakini maskini hata watu hawajijui. Kamari kubwa, katika kamari kubwa duniani ni hii, wala sio michezo kama vile tunavyoita. Maana mpira ni michezo. Kwani michezo lazima ucheze mpira? Kama michezo, mbona hawaji hapo jeshini wakazunguka zunguka wakacheza cheza wakagonga alafu wakaenda zao? Mbona hawaji hapo? Hii ni kazi ya haramu, kamari. Na manake nahangaika mimi natoka jasho. Hawezi. Mimi natoka jasho langu bwana. Sasa natoka jasho langu nakula halali yangu mimi bwana. Wewe unakula kamari. Unacheza kamari. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Hizo ni shirki. Watu kukupangia hivyo vitu ukawafuata. Ukiwafuata, akiwa kakwambia, ikiwa hajakwambia, ukimfuata wewe yule ni taghuti wako, wewe ni mshirikina, unamwabudu. Wa dalilu dhalika kauluhu ta'ala, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, Hakuna umati wowote isipokuwa ulipata mwonyaji akawaonya. Anawaonya kwa nini? Anawaonya waache shirki, anawaonya awaache shirki, anawagomba kutokana na shirki, waache shirki. Allah hasamehe dhambi ya kushirikishwa. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe dhambi ya kushirikishwa. Ukifa una dhambi ya shirki, Allah hasamehe, atakuchoma tu, na washirikina hawatoki motoni.